Naweza nikasema waga sikai bila kuposti. Yaani nikikaa bila kuposti waga najisikia vibaya sana ya.
Okay. Okay.
So waga napenda sana niseme kuvaa pamoja na kuposti pia. Ya, waga mimi nikienda mall nikakutana na shoes ambayo nimetokea kuipenda, waga nafanya chini juu niwe nayo ya.
Yeah. Yes, mbele ya kamera ni Ambrose Gold Jedo na nipo na kijana hapa mbele ya kamera atakwenda kujitambulisha kwa majina. Anaitwa nani na anatokea wapi? Karibu.
Yeah. Mi wananiita EMEDI Majors Coronavirus is GRA Babak we're from Lancaster, PA. Watu wengine waga sana wanapenda kuniita Kisoswadu. Yeah.
Okay. Mbele ya kamera ni Ambrose na Kiswaswadu EMEDI.
Yeah.
Yeah, nimeshukuru sana kupata chance hii ya kuongea na kijana hapa, brother hapa. Yeah, nimeshukuru kwa hii chance na leo tunakuja kupiga mastori kidogo. Yeah. Cha kwanza kabisa ningependa kumuuliza EMEDI swali ya kwanza. EMEDI ni mtu wa aina gani kwanza? Maana kuna watu unaweza kumuona mtu afu ukasema yule jamaa mimi simuelewi leo, ule yani EMEDI kwa ni mtu wa aina gani kwanza?
Yeah, cha kwanza mimi huwaga ni mtu ambaye napenda sana kucheka na watu.
Okay.
Yeah, ndo kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, licha ya kwamba mtu huwa hapendwi na wote, lakini huwaga mimi napenda sana kucheka na watu, yeah.
Okay. Yes, kuna jamaa fulani ambaye aliwahi niliwahi kuingia kwenye story yako ya nani ya Instagram.
Yeah.
Nasema kwenye post yako Instagram, niliwahi kuona umeposti nguo fulani hivi, afu jamaa akasema huyu jamaa anaharibu sana hela. Sasa ningependa kwa kujua wewe jamaa, wewe kama vile EMEDI ungependa kumwambia kitu gani kwanza kuhusiana na ile post yako ambayo uliposti hiyo siku?
Yeah, cha kwanza mimi naweza nikamwambia siku zote binadamu huwaga wanaongea tu.
Okay.
Lakini cha kwanza kiupande wangu mimi naweza nikasema huwaga sana napenda sana kuvaa.
Okay.
Yaani kuvaa ni kitu ambacho huwaga napenda sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, tuulize kwa swali hivi EMEDI, kwa mwaka au kwa mwezi ni dola ngapi ambazo unakuwa unaspend kabla kwa kununua mavazi, viatu?
Yeah, mimi kwa mwezi naaga nahakikisha lazima ninunue kiatu. Yeah, lazima yeah.
Okay, kwa mwezi.
Naweza nikasema kwa bei ya viatu vyangu huwaga navaa siku zote. Huwaga navaa sana, naanzia kuvaa kiatu cha bei ya 120, 50, yeah, kama hivyo.
Okay. Okay. Hivi ishawahi kukosti siku moja ukaenda kununua kiatu afu ukakivaa kweli lakini ukasema da, hii nguo mimi sijaipenda. Yaani ukatamani uvaa kitu lakini hauna hela.
Yeah, nilikuwa niko Buffalo nakumbuka.
Yeah.
Kuna kipindi fulani nilikuwa Buffalo, nilikuwa na jamaa fulani anaitwa Regan.
Mhm.
So tukaenda mall, kuna shoes fulani waga, yani nilipendaga lakini nilikuwa sina hela that day.
Yeah.
Yeah, lakini niliumiaga sana. Yeah, sana tu yeah.
Yeah. Tuna upande wa suruali, maana hata kiatu sijauliza bei sawa. Tuna kwa upande wa suruali.
Yeah.
Hivi EMEDI ni mtu ambaye ananunua suruali za dola ngapi tuseme like?
Yeah.
Mwanzo tuseme yani mwanzo kabisa mimi EMEDI yani kama ni dola moja.
Yeah, mwanzo waga navaa suruali kuanzia 30, 35 ya kupandisha.
Okay, ndo bei kabisa.
Mwisho kabisa wa kuvaa suruali yangu zinaga za 120.
120.
Yeah.
Hapo ndo bei kamili kabisa.
Yeah, ndo mwisho kabisa.
Okay, na zaidi sana unakuwa unatumia sana soko gani zaidi sana? Soko ambayo unatumia sana kununua vitu vyako?
Waga natumia sana mall.
Mall.
Yeah.
Okay. Azuri upande wa viatu, hatujui kama EMEDI ni mtu ambaye anavaa viatu vya aina gani tuseme zaidi sana.
Yaani kwenye kabati yangu ya viatu kabisa.
Okay.
Yeah, kabati yangu ya viatu ni viatu ambavyo vinatokea mall.
Mall.
Always, yeah.
Kama ina spend ngapi no?
Kuna viatu mwisho wangu kabisa, kiatu changu cha mwisho bei yake kali ni kiatu ambacho nimenunua 600. Yeah.
Siang, okay. Oh, tungependa kujua EMEDI, maana hapa nimeona kuna headphones. So hizi hapa zimecost ngapi ununua?
Yeah, hizi hapa nimenunua kupitia mtandao wa TikTok.
Okay.
Yeah, ilikuwa 15 I guess. Yeah.
Okay, what about chain? Chain inachukua ngapi?
Yeah, hii chain mkiangalia vizuri, hii nimeichukua kwa 120, yeah.
Okay, naona una saa fulani hapa. Saa vipi nayo?
Hapa so hasa hapa ndo huwezi ukagusa kabisa kwa sababu hii nilinunua ilikuwa mall.
Yeah.
Yeah, hii nilichukua kwa 600.
Hivi una kama takriban miezi mingapi ambayo kuna miezi au miaka?
Ni mwaka mmoja na miezi kama mitatu hivi na isa, yeah.
Okay. Hivi yani tuseme like hujawahi kuhangaika siku moja ukasema da, kwa nini na kila siku nazidi kununua vitu vya bei sana lakini kwa nini nafanya hivi?
Na huwaga sijutii sana kwa vitu ambavyo navaa mimi.
Okay.
Huwaga sijutii kwa sababu kuvaa huwaga napenda sana kuvaa.
Okay.
Yeah.
Hivi ije fikia situation au umealikwa sehemu, okay, afu unaenda unapiga tu pamba kali.
Yeah.
Ufika pale unaona jamaa yani kama vile mmevaa sare.
Yeah.
Wewe unakuwa unajisikiaje fa?
Ah, hiyo huwaga inanikata sana. Hiyo kitu huwaga inanikata sana.
Yeah.
Yeah, bora nivue. Yaani bora nivue. Yaani huwaga sijisikii sawa yani.
Jamaa sasa bora avue. Sasa mfano okay, mfano umealikwa sehemu kwenye harusi, okay.
Yeah.
Wewe kufika pale unaona jamaa, yani tuseme like yani hujamuona jamaa, unaingia kwenye ukumbi.
Yeah.
Umealikwa pale mbele, yani ushakuwa pale mbele, afu kuna mwingine jamaa kule mbele, so mbele yako sasa. Unamwona naye anavaa tu vile vile, you know. Wewe Unaweza kufaa kitu gani kwa nani Yosef?
Yaani mimi nikiwa sehemu waga sipendi nivae sare yani.
Okay.
Kama uniform au waga sipendi.
Okay.
Ya lazima tu. Hata kama nipo state nyingine lazima nitaenda mall ninunue nguo nyingine nivae.
Okay.
Lakini waga sipendi niko sehemu ni match na mtu ya.
Okay.
Waga sipendi kabisa.
Okay. Hivi EMEDI ni mtu mwenye hali gani sema?
Mimi huwa ni mtu mwenye hali ya waga sana napenda sana yani kuenjoy, lakini waga sana niko na hasira ya karibu sana.
Kuenjoy, yeah. Okay.
Yeah.
Sasa inakuwaje mfano upo kwenye situation ya kuenjoy, so hasira yako ikija mfano huwa unakuwa unafanya njia gani ili yani tuseme like ili uzuie hasira yako?
Mziki tu.
Muziki, yeah. So muziki gani ambao tuseme like muziki gani ambao unakuwa yani tuseme ukisikia unasema da, hii ngoma hapa imekuja kupoza moyo kidogo?
Na waga sana mimi napenda nyimbo za msanii ambaye anaitwa Pasli.
Pasli.
Lakini mtu ambaye waga ananivutia kwa kila kitu ya ni Diamond.
Okay, najua hivyo.
Yeah.
Kiongozi wa vijana we.
Ni Diamond Platnumz, yeah.
Yeah, tunapiga story na EMEDI, so na hapa nakuja kuuliza situation tofauti tofauti, najua utapata kujua mengi kuhusiana na EMEDI hapa. Na pia swali kwa EMEDI, ya wewe ni kijana na wewe ni mtafutaji pia. Sijui kama kwa upande wako EMEDI, okay? Vipi kwanza shemeji? Oh, shemeji sasa hivi ni nani? Tupe kwa tujue kwanza.
Cha kwanza mimi naweza nikasema nimependa swali na mwanamke ninaye, sio kwamba sina naye, ninaye tena mzuri.
Yeah. Mwanamke unaye. Yeah.
Ya mtoto kajaza kajazika kweli, you know.
Da.
Yeah.
Okay, EMEDI, oh, ningependa kwa maana unasema mwanamke unaye.
Yeah.
Hiyo sehemu kwa ikoje? Maana before ulikuwa una mwanamke au vipi?
Before nilikuwa sina mwanamke, lakini kwa sasa hivi ninaye.
Okay.
Yeah, ninaye.
Okay, before ulikuwa bado hujaona mwanamke. Yaani ilikuchukua kama siku ngapi? Yaani ulikaa kwenye usingle miaka mingapi?
Mimi waga sijakaa, yani sijawahi kukaa usingo kwa mwaka, hapana.
Okay.
Naga wiki, siku mbili ya, lakini sijawahi kukaa single kwa mwaka.
Okay.
Na.
Kuna situation fulani ambayo ili trend before, najua miezi mitatu hivi ambayo imepita.
Yeah.
Kuna mwanadada fulani hivi alitokea sana kukupenda.
Yeah.
Okay? Alikuwa hapa kwetu. Hapa kwetu hivi.
Yeah.
Sasa hiyo situation, maana ule mwanadada alikuja kufikia situation alifika hadi kwenye vyombo vya media akatupashia story, lakini kwa no hatuwezi tukachukulia ile swala afu tukaposti mtandaoni, maana yule dada alikuwa sema kama anakupenda sana.
Yeah.
Okay? Lakini kitu ambacho anachokitaka kwa EMEDI, yani ueleweke.
Yeah.
Sasa hiyo situation kwanza ilikuwaje kipindi hicho?
Yeah, mimi siku zote waga napenda kuingia kwenye mahusiano ambayo mimi mwenyewe nampenda mwanamke.
Okay.
Kwa sababu sipendagi sana mara nyingi mwanamke anipende mimi.
Okay.
Yeah, napendaga mimi nimpende mwanamke afu nimforce yeye anipende. Lakini nikisema niingie na mwanamke kwenye mahusiano, yeye ananipenda mimi simpendi, itakuwa kama namchezea vile.
Okay. Okay.
Yeah.
So itakuwaje pale ukienda kumtongoza mwanamke ambaye tuseme like anakupenda, okay, lakini wewe humpendi?
Yeah. Yeah.
Hiyo situation inakuwa iko aje kwanza?
Yaani mimi kwenda kumtongoza mwanamke ambaye
Ila wewe humpendi, yani kama vile tuseme da, huyu hapa tunamchezea tu, lakini anakupenda kweli.
yeah.
Sasa wewe hiyo sehemu, yani sasa situation hapo katikati ikoje?
Yeah. Yeah, hizo situation waga zinatokea kwenye maisha.
Yeah.
Lakini mara nyingi yeah, ishawahi kutokea.
Isha kutokea?
Ilikuwa mwaka 2021.
Hebu tupe kwa story kidogo, ilikuwaje?
Yeah, 21, yeah, 20 2020, yeah.
Okay, ilikuwaje kwanza situation?
Yeah. Itakuwa ngumu kuelezea lakini inabidi tu niongee.
Ruka ruka kidogo ya, itashukuru.
Yeah, yani ilitokea mwanamke alinipenda kweli na tukaingia kwenye mahusiano licha ya kwamba mimi nilikuwa simpendi.
Yeah. Yeah.
Yeah, ilifika stage, yeah, tukaanza chezeana hivyo yani. Kama hivyo yani.
Okay.
Naweza nikasema hivyo kwa ufupi.
Okay, sasa tuseme nani ndo ambaye alikuwa yupo serious sana, yani serious zaidi, yani kuliko na
Mwanamke ndo alikuwa serious sana.
kuliko upo serious.
Yeah.
Okay. Tunakwenda situation ya mfano EMEDI, wewe inakwenda ina cost ngapi mfano kwa sababu umesema kama upo na girlfriend, right?
Yeah.
Yeah. Yaani kwa mwezi, okay? Au kwa mwaka, yani inakuwa na cost ngapi kumgharamia nani huyo mwanamke wako ambao unaye sasa hivi?
Yeah, mimi sio kwamba najisifu.
Yeah.
Yeah, lakini mara zote mwanamke wangu waga aniombe maybe mimi nijisikie. Yeah, maybe nijisikie ndo nampa hela, lakini waga yani hainisumbui sana kuumiza kichwa ili kwa kumgharamia, hapana.
Okay, hivi ushawahi mfano like ushawahi kumfanyia gharama kupita 3,000 za dola?
Na siwezi nikamfanyia mwanamke ambaye anaishi kwao nimfanyie gharama 3,000 bro.
Kwa nini?
Sababu sijajua kesho itakuwaje. Unajua wanawake hao waga wanabadilika kama vya, yani kama vya tumbo yani. So waga simwamini, yani sikuwage, yani sinaga imani kupitia mwanamke.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, unasema kama unaga imani yani kupitia wanawake.
Yeah.
Sasa huyo ambao unaye sasa hivi situation ikoje katikati?
Nampenda lakini simwamini.
Amwamini.
Yeah.
Unapenda kumaanisha nini?
Yaani inamaanisha waga simwamini mwanamke kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi EMEDI, tungependa kujua kwa sababu kila safari, okay, kama vile ya mapenzi mtu anakuwa na maumivu fulani ambayo alisha kupitia.
Yeah.
Hivi EMEDI kama EMEDI, okay, ni situation gani ambayo unaweza ukaisahau kuhusiana na mahusiano yako ya before?
Situation ambayo siwezi nikasahau, nilitokeaga kumpenda mwanamke sana, afu akaniumiza sana.
Yeah. Sana. Sana.
Yeah. Yaani nilimpenda sana afu akanichukulia poa barida yani.
Ilikuwaje hiyo situation?
Mimi niomba tuiruke, mtanifanya nakumbuka.
Yeah, hiyo ngoma tumejump hiyo sehemu.